Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Majina naitwa Geoffrey Alois Ipuli, ni mheshimiwa diwani wa kata ya Bulyaheke. Karibuni sana wakulima. Kwanza nimefarijika sana kuwaona wakulima wengi. Kuna wengi tunafahamiana, wengine hatufahamiani, lakini kupitia jukwaa hili nafikiri tutaanza kufahamiana vizuri. Karibuni sana, nimefarijika mno. Kilimo ni sekta muhimu sana kwenye taifa letu la Tanzania, na kama mnatambua, kipindi napita na jinadi kuomba kura za kuwa mheshimiwa diwani wa kata hii, katika eneo ambalo nilisisitiza kwenye kampeni zangu ni kuhakikisha na kwamba tunawainua wakulima. Kwa sababu gani? Wakulima ndo eneo ambalo lina uzalishaji, limeajiri watu wengi zaidi kuliko nyanja yoyote ya hapa nchini Tanzania. Lakini cha ajabu, cha kusikitisha, ndani ya kata yetu wakulima hawathaminiki, si ndio? Na ndio maana nilisema tutaanzisha shindano la wakulima, na ndio maana leo tuko hapa kwa maana ya kwamba kuja kupeana utaratibu, lakini na kuzindua rasmi shindano hili la wakulima. Lengo la shindano hili ni kuhamasisha kilimo ndani ya kata yetu. Kama mnavyofahamu, kata yetu ina chanzo cha mapato ni uvuvi, si ndio? Ndio tunaona kwa ukubwa zaidi kwamba wananchi wengi wanajihusisha na nini? Na uvuvi. Lakini ukiangalia kiuhalisia sasa hivi wavuvi walio wengi wanakwenda ziwani kuvua maji, hawavui samaki, si ndio jamani? Kwa hii inapelekea kwamba hata pato letu ndani ya kata yetu linashuka kama tutaendelea kutegemea uvuvi peke yake. Kwa hiyo tukasema ni vyema tuanzishe shindano la wakulima. Lengo ni kuhamasisha wakulima watambue kwamba unapokwenda kulima pia utambue pale unatengeneza ajira, lakini na kipato kwa ujumla. Kama mnavyofahamu, kwa wengi mlioko hapa tumesomeshwa na mashamba, si ndio jamani? Babu zetu, baba zetu wamelima sana, lakini kipindi kile walikuwa hawalimi kwa tija. Tuko pamoja? Lakini kwa serikali yetu hii sasa hivi ndio maana imeleta na mbegu za ruzuku, lakini vile vile na nini na mbolea nini, kwamba inatambua thamani ya kilimo. Sasa na ndani ya kata yetu sasa na sisi tukasema tuje na shindano la wakulima ili tuhamasishe kilimo ndani ya kata yetu. Moja ya malengo yangu katika uongozi wangu ndani ya miaka 5, nilipanga kwamba wakulima au kilimo ndani ya kata yetu tuongeze uzalishaji wa mazao ili kata zingine jirani, wilaya zingine jirani zitegemee kata ya Bulyaheke, kwa sababu sisi tunao ardhi bora, lakini pia tuna mvua za kutosha. Kwa hiyo sisi kama viongozi wa kata tukasema hapana, wakulima hawa pia lazima tuwape thamani. Na thamani sasa inaanza katika safari hii ambayo leo tumeitana. Yawezekana kuna baadhi ya watu hawaamini kwamba jambo hili linaweza kwenda katika ukubwa upi, lakini nataka niwahakikishie katika vitu ambavyo navisimamia mimi ni vile vitu ambavyo naviamini. Moja ya eneo ambalo naamini tukisimamia vizuri kabisa ni kilimo. Tukiweza kusimamia vizuri kwenye kilimo ndani ya kata yetu, watoto wetu hawawezi kwenda kujihusisha na kuvua maji. Lakini tukisimamia vizuri kilimo ndani ya kata yetu, hata uvuvi haramu utafanya nini? Utapungua. Leo hii wavuvi wanatafuta mbinu mbadala za kupata samaki, ni kwa sababu hawana njia nyingine ya kuingiza nini? Kipato. Kwa lengo la kuhamasisha kilimo ndani ya kata hii, mojawapo ni kukomesha uvuvi haramu, lakini pia na kuwabadilisha mawazo ya wananchi wote hapa kwamba hatutegemei ziwa pekee yake. Lakini tukiweza kutegemea ziwa tukategemea na kilimo, maanake ni kwamba tunakwenda kutengeneza uchumi wa kata yetu. Sasa kama tukitegemea samaki na tukategemea na kilimo, tafasiri yake ni kwamba ukikosa kwenye samaki tutainuliwa kwenye nini? Kwenye kilimo. Na tukishazalisha kilimo mazao kwa wingi, wafanyabiashara watafahamu kwamba kata ya Bulyaheke wanazalisha nini? Chakula cha kutosha. Tutawavutia wafanyabiashara wengi, watakuja kutuletea nini? Fedha, na wao watachukua nini? Chakula. Lakini hatuwezi kuanza mashindano bila kupewa elimu ya kilimo, si ndio? Na ndio maana leo tumewaita hapa, pamoja na kwamba tunatangaza kama shindano, Lakini leo pia mtaanza kupewa elimu ya namna gani mtatumia mashamba yenu kuzalisha chakula kwa wingi. Tumeelewana vizuri? Ili mtu tukukosoe, ili tuseme wewe hujashinda, ni lazima elimu ufanye nini? Upewe. Sasa hatuwezi kusema kwamba wewe umepata gunia mbili, sasa ulinipa elimu hiyo. Leo mtapewa nini? Elimu ya kila mmoja. Lakini mashindano yetu ni mazuri, na Mheshimiwa Shigongo nimemshirikisha ambaye ni mbunge wetu, na amenipa baraka zote za kwamba kijana, bwana mdogo, niko nyuma yako, nenda kaongea na wakulima. Mimi nipo mbali, lakini unapokuwepo wewe tambua na kwamba na mimi nipo. Kwa hiyo shindano hili pia Mheshimiwa Shigongo analisapoti kwa asilimia kubwa. Habari ya saizi, kwa majina naitwa Geoffrey Alois Bayona, Mheshimiwa diwani wa kata Bulyaheke, na leo tumekutana na wakulima wa kata yetu ya Bulyaheke. Lengo kuu la kukutana na wakulima hawa ni kuwahamasisha ni namna gani ambavyo wanaweza kutumia ardhi yao kujipatia kipato kwa njia ya kilimo. Na leo hii tunaanza kwa kilimo cha mahindi. Kwa hiyo mpaka sasa hivi wakulima waliojitokeza leo kwa mashindano haya ya wakulima ni wakulima 52. Na sisi kama viongozi wa kata tumejipanga kuwapa zawadi wakulima hao ambao watazalisha mazao mengi kwa heka moja. Na mshindi wa kwanza tumejipanga kumpa shilingi 800,000, lakini mshindi wa pili ni 500,000, na mshindi wa tatu ni 400,000, mshindi wa nne 300,000, mshindi wa tano 250,000, mshindi wa sita 200,000, mshindi wa saba 150,000, mshindi wa nane 150,000, mshindi wa tisa 100,000 na mshindi wa 10 shilingi 50,000. Lengo kuu la kutoa washindi hawa kuweza kuhamasisha wananchi waache kilimo cha mazoea na waache kutegemea ziwa peke yake.
Jina langu naitwa Averina Medad Tengatenga. Mimi ni mwenyeji wa kijiji cha Bulyaheke A na pia ni mmoja wa wakulima ambao tuko tayari, tulishagaanza na namba za wakulima ninayo. Kwa hiyo katika kipengele hiki cha mashindano ya wakulima imenifurahisha sana, kwa sababu ni moja ya kutia chachu kwa wakulima ili waweze kufanya vizuri zaidi. Pia nashukuru kwa mpango huu kuja kwetu, na imani kwamba kwa hatua hii ya Mheshimiwa mbunge, diwani na viongozi wengine walioshirikiana katika kuandaa mashindano haya, ninawapongeza kwa sababu tunakwenda kufanya vizuri zaidi zaidi.
Kwa jina langu naitwa Ezekiel Kipanga, ni mwenyeji wa hapa hapa Bulyaheke, kata ya Bulyaheke. Ni mkulima, shamba nalo la kutosha kwa kiwango kilichotamkwa ekari moja. Ninaweza kwa mfumo huu ambao mheshimiwa diwani pamoja na mbunge amekuja, ninakwenda kushinda. Na sasa kwa sababu mheshimiwa diwani ameliona jambo hili, sasa ninakwenda kusimama na kuhakikisha kwamba majirani zangu ambao nitakuwa nalima pamoja na wao jirani, nitatoa hii elimu, itatosha kabisa.
Wakulima oye! Shigongo oye! Shigongo oye! Shigongo safi!
Global TV, kimbilio la wasio na sauti. Tupigie sasa.